Mbalimbali yanayohusu wanawake hasa katika eneo la uchaguzi katika bara letu la Afrika. Semina hii muhimu na kubwa itafanyika kuanzia tarehe 26 hadi tarehe 29 mwezi huu wa Oktoba 2019 na itafanyika jijini Arusha katika kumbi za hoteli ya Gran Melia. Katika mkutano huo pia tutakuwa na ushiriki mzito kutoka kwenye bunge letu ambapo tutawaalika wajumbe kutoka TWPG inayoongozwa na Mama Sita. Watakuwepo baadhi ya wabunge wanawake kutoka mkoa wa Arusha ambao ni wabunge kutoka kwenye bunge letu. Tunategemea tuwe na baadhi ya ushiriki wa wabunge wanawake kutoka Bunge la Afrika ya Mashariki. Na niseme tu kwamba walio confirm kushiriki katika zile nchi mbalimbali ni pamoja na Afrika Kusini, Botswana, Cameroon, Eswatini. Nafikiri mnajua Eswatini, eh? Ilikuwa ikiitwa Swaziland siku za nyuma, sasa hivi ni Eswatini. Ghana, Kenya, Lesotho, Malawi, Mauritius, Msumbiji, Nigeria, Namibia, Rwanda, Sierra Leone, Seychelles, Tanzania, Uganda na Zambia. Lengo lake pamoja na mambo mengine ni kuboresha ushiriki wa wanawake katika michakato ya uchaguzi na hatimaye kuongeza idadi ya wanawake katika vyombo vya maamuzi hususan bunge, jambo ambalo linazingatia misingi ya haki za binadamu. Lakini pia kama mnavyojua, ziko changamoto nyingi zinazokwamisha wanawake katika kushiriki katika michakato ya uchaguzi, ikihusisha wapiga kura, ikihusisha wagombea wenyewe ambao ni wanawake na kadhalika. Aidha, tunatarajia kuwa na wageni mbalimbali katika siku hiyo kama nilivyosema, akiwemo Spika wa Bunge la Afrika Mashariki. Tutawaalika mabalozi wa kutoka nchi 17 za Afrika ambao pia ni wanachama wa Commonwealth Africa Region na balozi wa Uingereza nchini Tanzania tutamwalika, balozi wa Pakistan nchini Tanzania, tutawalika baadhi ya mawaziri na viongozi mbalimbali wanawake katika mikoa na wilaya. Cut off point inatakiwa 30 kwenda juu. Hapa bungeni tuna asilimia 36.6 ya wabunge wote ni wabunge wanawake, na kama mnavyojua lengo letu huwa tuje tufike mahali ambapo ni 50 kwa 50, lakini ile ni lengo la mbele ya safari kadri tunavyoenda, na tutafurahi sana tukifika 50 kwa 50 kwa wabunge hao kuchaguliwa moja kwa moja na wananchi kuliko njia nyingine ambazo zipo, ambazo ni njia za muda tu. Kwa kweli hizi njia ni njia za kujiandaa ili kuweza kufika mahali ambapo sasa hakuna haja ya kutumia njia nyingine zaidi ya njia ile ambayo ndio tradition ya kuchaguliwa na watu kabisa na kuaminiwa. Na sisi tunaamini uelewa umeanza kuwa mkubwa, lakini bado hatujafikia lengo. Kwa hiyo semina kama hizi ni muhimu sana. Na la mwisho kabisa ni kwamba tumeanza kamati jana juzi Jumatatu, na utaratibu wetu wa kamati za bunge huwa unaenda kwa wiki mbili, ambapo mambo mengi hujadiliwa kutegemea na aina ya kamati, na baadhi ya mambo yatakayojadiliwa kwenye kamati yataingia katika bunge. Tutawajulisha mwishoni baada ya hizi wiki mbili. Kamati ya uongozi itakishakaa na kupanga ratiba, tutawaita na kueleza ratiba yetu halisi inahusu nini. Lakini kwa muda wa mwezi mmoja sasa tutakuwa hapa Dodoma na sehemu mbalimbali. Baadhi ya kamati itatembelea baadhi ya maeneo kuangalia ukaguzi wa miradi, lakini ni wiki mbili za kamati na wiki mbili za bunge lenyewe. Baada ya bunge hili kuisha, patabakia mabunge mawili tu kabla hatujaingia katika uchaguzi mkuu. Yaani mpaka sasa imebaki matatu, hili tulilonalo na mawili mengine. Haya mawili itakuwa Februari na April, ambayo linaenda moja kwa moja kama bunge la bajeti. Linapoisha lile bunge la bajeti, Anapiga makufuli, Mheshimiwa Rais anakuja hapa anafunga kabisa zile kufuli zake. Tunaingia katika mchakato wa uchaguzi mkuu.